Nimefika kwenye banda hili la OSHA ambapo nimeshuhudia mwenyewe kwanza elimu ikiendelea kutolewa kwa Watanzania wote. OSHA wamejieleza wanafanya nini na wamesajiliwa kwa sheria gani, lakini wajibu wao na majukumu walionayo. Na katika eneo la msingi zaidi ambalo ninalisisitiza kwa kutumia fursa hii ni waajiri, lakini pia taasisi mbalimbali ziendelee kujisajili OSHA ili waweze kufanyiwa pia ukaguzi wa maeneo yao ya kazi katika kutekeleza sheria katika masuala ya afya na usalama mahali pa kazi. Ni wajibu na ni wajibu wa serikali, lakini pia ni wajibu wa kisheria kuhakikisha maeneo yote ya kazi zilizo za serikali, zisizo za serikali, rasmi na zisizo rasmi zinakuwa na usalama. Na kwa sababu ofisi ya Waziri Mkuu ndiye msimamizi mkuu wa masuala ya kazi na ajira, tuna wajibu wa kuhakikisha kazi zinazofanyika ziwe za staha. Sasa staha inaanzia pia kwenye afya. Mtaji namba moja wa mfanyakazi yoyote ni afya. Nguvu kazi ya taifa lazima iwe na afya njema. Kwa hiyo katika usimamizi wa masuala ya afya na usalama mahali pa kazi, OSHA wamekuwa wakiendelea kusimamia kazi hii vizuri na wamekuwa wakihakikisha kwa wakati wote wanafanya na kutembelea maeneo kuweza kuhakikisha kwanza wanafanya ukaguzi wa kutambua maeneo hatarishi kama yapo, wamekuwa wakitoa maelekezo na miongozo, na kwa wale wakaidi kuna hatua za kuchukua kwa mujibu wa sheria.
OSHA ni taasisi wezeshi, na kama tunavyosema taasisi wezeshi, mnafahamu serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan imewekeza zaidi katika kuhakikisha kwamba kunakuwa na uwekezaji. Na sisi kama taasisi wezeshi tumejaribu kuangalia ni vitu gani ambavyo tunaweza tukavifanya vikaboresha uwekezaji, ikiwemo kutoa tozo. Tumetoa tozo zaidi ya 13 zenye thamani ya bilioni 35. Pesa hizi kama zingeingia kwenye mfuko mkuu wa serikali, maanake zingekwenda kujenga mashule, zingekwenda kujenga madaraja, zingekwenda kujenga mahospitali na huduma zingine. Lakini pesa hizi Mheshimiwa Rais ameridhia zirudi kwa wawekezaji ili zikaimarishe mifumo ya usalama na afya mahala pa kazi. Kwa hiyo ni jambo ambalo kubwa sana limefanywa na serikali hii, na hii inaonyesha nia ya dhati ya serikali ya awamu ya sita kuhakikisha kwamba inalinda nguvu kazi, kwa sababu pia ni agizo ambalo chama kimeielekeza serikali katika ibara ya 130F kwamba tutasimamia usalama na afya mahala pa kazi. Kwa hiyo sisi hilo tunalitekeleza kwa vitendo, na niseme tu OSHA sisi ni rafiki, tupo kwa ajili ya kuwalinda, tupo kwa ajili ya kuwashauri, lakini mwisho wa siku tunataka tija ya nchi hii iweze kuongezeka.
OSHA, kazi salama, maisha salama.